Channel Tanzania, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kimekuwa kikigusa moyo wako, kipindi ambacho kinaitwa Na Tuombe. Kabla ya maombi ambayo tunafanya katika siku hii ya leo, tunatangulia na somo ambalo linakwenda kujenga imani yako vizuri kabisa. Kwa hiyo katika muda kama huu unaweza ukautumia kumpa taarifa rafiki yako yeyote ambaye unajua kwamba mnatazama kipindi kipamoja popote pale ulipo, mtumie ujumbe na kumwandaa kwamba tayari kipindi kimeanza. Kipindi kimeanza, na katika siku hii ya leo tutakuwa pia na muda mzuri wa maombi pale mwishoni. Kwa hiyo jitahidi sana kutuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya message ya kawaida kupitia namba ambayo inapita hapo katika skrini yako. Hii itakusaidia kwamba uweze kututumia ujumbe na kuingiza katika maombi. Labda nikuambie hili kwa sababu tunapokea message nyingi sana, tunasoma tu baadhi ya message hadharani na tunasoma zile ambazo tunaona ya kwamba zinaweza kusomeka hadharani, lakini zile ambazo sio za kusoma hadharani hatutazisoma. Lakini pia baada ya hapa tutakuwa tuna muda mwingine wa kuombea message zote kwa ujumla ambazo zimetumwa na ambazo zinaendelea kutumwa. Kwa siku ya leo nitaanza na message za zamani kidogo ambao watu wamezituma pale mwishoni mwa kipindi, na nyingine ambao tutaendelea kuingia katika siku ya leo tutaziweka katika maombi yale ya jumla. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba endelea kuwa nasi, na tunapokea pia shuhuda mbalimbali. Na unaweza ukatuma ushuhuda wako kwa njia ya message ya kawaida, kwa njia ya WhatsApp. Pia kwa njia ya WhatsApp unaweza ukarekodi sauti yako ya ushuhuda wako usiozidi dakika 3. Elezea kile ambacho ulikuwa nacho na Mungu amekufanyia kitu gani. Dakika 3 tu ndio itakuwa ni nyingi sana. Wengine unaweza ukarekodi hata video ya kwako kwa kutumia selfie, ukajirekodi ukaelezea ule ushuhuda wako mfupi, tutaucheza hapa na watu wataona au watausikiliza. Hii inasaidia kuendelea kujenga imani ya wenzako, ni kujengana kiroho. Lakini Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo unavyoendelea kushuhudia kwamba Yesu ni mshindi kwenye maisha yako, unavyoendelea kushuhudia kwamba Yesu ana nguvu katika maisha yako, unaendelea kumdhoofisha adui siku zote. Kariri hili sana, ili uweze kumdhoofisha adui. Moja ya silaha ni ushuhuda. Watu wengi wanatendewa mambo makubwa na Mungu, lakini wanaogopa kushuhudia. Ukiingia ukiangalia katika comment za watu kwenye YouTube channel, na utaona jinsi ambavyo watu wengi wamecomment hapo wakielezea shuhuda mbalimbali, jinsi ambavyo Mungu amewabariki na kuwatendea miujiza mikubwa. Inatia moyo sana na inamdhoofisha adui. Kabla ya kuanza somo la leo, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao we Mungu umekubali kutupatia fursa ya kulisikia neno lako, lakini pia na kukuita. Njia hii ya maombi ni njia pekee ulioiteua ili tuweze kufikisha haja zetu, lakini pia uweze kuonyesha uwezo wako na nguvu zako katika maisha yetu. Tunapoingia kwenye somo hili, ukawe nasi, kila mmoja wetu ukampatie uelewa wako, nami ukaguse fikra na mawazo yangu na midomo yangu, ili pakafanyike kile tu ambacho kinaleta utukufu kwako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema ni wakati wa kusimama. Ni wakati wa kusimama. Unajua, kila kitu kina yake, kila jambo lina wakati wake. Mhubiri ndiye ambaye anasema haya, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutapanya. Kila kitu kina majira na kusudi lake. Katika maisha kuna wakati fulani katika hii vita ya kiroho ambayo tunaendelea nayo, unaweza ukajikuta uko chini, umeanguka. Napoongelea kuanguka hapa, naongelea kuanguka katika nyanja kadhaa. Inawezekana ukawa umeanguka kiroho, ambao ndio kubwa zaidi. Mungu anapomuuliza Adamu uko wapi kwa mara ya kwanza, alikuwa anauliza sehemu aliyokuwa kiroho. Kwa unaweza ukaanguka kiroho, na hii ni hatari zaidi. Ukawa mbali na Mungu, hii ni hatari zaidi. Lakini nakutangazia leo ya kwamba kupitia somo la leo Bwana atakuinua tena. Unaweza ukawa umeanguka labda katika hali ya kisaikolojia, ambayo unajikuta unakuwa ni mtu ambaye umejazwa na msongo, hofu, Sonona, unajikuta kama vile mambo hayaendi, hujisikii kufanya chochote, hata kwenda kazini unajilazimisha, kufanya kazi unajilazimisha, umekuwa na msongo kiasi kwamba hata usingizi unakosa. Hilo ni anguko la kisaikolojia. Morali ya kazi imekwisha. Nakupa habari njema, Bwana yuko tayari kukuinua tena. Inaweza kuwa umeanguka pia kiuchumi, ambapo mambo hayaendi kama ulivyokuwa umetarajia, au ulikuwa kwenye level fulani nzuri ya kiuchumi, lakini ghafla umeanguka. Bwana anakwenda kukuinua tena. Unapoelewa ya kwamba yuko Mungu awezaye kuinua mtu tena, utamheshimu na kumwabudu na kumpa heshima yake milele zote. Haijalishi upo kwenye hali gani, haki ya Mungu ni kuheshimiwa, ni kuabudiwa, maana yeye anastahili. Unaweza kuinuka tena, na huu ndio wakati wa kusimama tena. Huu ndio wakati wa kusimama tena. Zaburi ya 145 fungu la 14, Biblia inasema, Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Tunaposema Bwana huwategemeza wote waangukao, ni wakati ambapo unapojisikia nguvu imekwisha na unajisikia kuanguka. Kumtegemeza mtu ni kumpa support, ni kumuunga mkono, ni kumwezesha tena. Inawezekana naongea na mtu ambaye katika masaa haya umekaa mahala fulani, uende uko hospitali, inawezekana uko nyumbani, inawezekana upo kwenye gari unasafiri, lakini kuna kitu ambacho kimeumiza moyo wako, kuna kitu kimekuangusha, umejisikia uko chini. Habari njema ni hii, Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Mtu aliyeinama chini ni mtu ambaye ana msongo mkubwa mpaka ameinama chini. Bwana atakuinua. Kuna wakati katika maisha, ikiwa tumaini lako na tegemeo lako umeliweka kwa watu, kuna wakati katika maisha binadamu kwa vile wanabadilika badilika, utakuta wote wamekukimbia, utakuta huenda wanaobaki ni wachache sana, mmoja au wawili, lakini katika wale ambao ulikuwa umewategemea sana wanaweza wakakudisappoint na wakakimbia na ukajisikia kama vile uko duni, huna msaada. Habari njema ni hii, jipe moyo kwa Bwana, jipe moyo kwa Mungu wako, jipe moyo kwa Yesu Kristo, maana yeye anajua kile unachokipitia na hata kuacha. Zaburi 145 fungu la 14. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Hii ni ahadi ya pekee sana. Mwandishi wa Zaburi anatuletea ujumbe huu ambao ukiutazama ni ujumbe wake, lakini ujumbe wetu pia. Anauleta wakati yeye akiwa anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Zaburi ya 145 ukisoma yote utagundua kwamba anaelezea shuhuda mbalimbali juu ya Mungu anavyotenda. Anaelezea juu ya upekee wa Mungu, aliye Mungu wa pekee mmoja ambaye hawezi kulinganishwa na miungu mingine. Anaelezea jinsi ambavyo Mungu amejaa rehema na neema. Anaeleza jinsi ambavyo Mungu yeye mwenyewe amemuinua Daudi katika changamoto zote ambazo amezipitia. Lakini swala la msingi ni hili, ni kwa nini Mungu ni wa kutegemewa? Nilikuwa nasikiliza mchungaji mmoja kutoka nchini Nigeria anaelezea kwamba katika majimbo kule ambapo wanatokea kabila la Waibo, anasema kwamba vijana wameanza kurudia miungu ya mababu zao, wameenda kutambika wengi sana. Anasema idadi kubwa ya vijana wanaacha makanisa na kurudi na kwenda kutambika. Yule mchungaji aliongea pointi za msingi sana. Moja sababu anasema ni kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo vijana wanauliza kwenye makanisa na viongozi wa dini wakiwemo wazee wa kanisa na wachungaji wameshindwa kuyajibu. Wameshindwa kutoa ushahidi wa kile ambacho kweli kitamshawishi kijana aweze kumtegemea Mungu bado. Kwa hiyo kuna wakati, kuna wimbi kubwa ambalo linatokea sasa hivi la watu ambao wanakata tamaa kumtegemea Mungu. Wanadhani ya kwamba kuna suluhisho lingine mahala fulani, na wengi wanajaribiwa kwenda katika njia nyingine kutafuta masuluhisho, kwa sababu kuna wakati wanaona kana kwamba wanapata majibu ya shida zao ambazo walikuwa wanahangaika nazo. Unajua, wakati wa nabii Yeremia ilitokea pia wakati kama huu ambapo Israeli iligeukia miungu mingine, ikamwacha Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akageukia miungu mingine, wakaanza kuabudu miungu kama vile Ashtoreth, wakaanza kuabudu miungu kama Tamuz. Na wakati wa Yeremia walifikia kiwango ambapo hata walikuwa wanatoa sadaka za mikate, sadaka za keki na mayai kwa ajili ya ile miungu, na wanamwambia nabii Yeremia kwamba wakati tulipokuwa tunaabudu hiyo miungu mambo yetu yalikuwa yako mazuri.
Lakini leo tumemgeukia Mungu wa mbinguni, tunaona mambo kama vile hayaendi. Wanatamani kurudi tena kwenye miungu ya zamani. Changamoto iliyoko ni hii: watu wanashawishika na kupofuka macho na kuyaona na kuyathamini maisha ya sasa, wanasahau maisha ya milele. Lakini ukweli uko hivi, Mungu ameahidi msaada katika maisha ya sasa, lakini pia na katika maisha ya milele. Yote mawili ameahidi msaada. Petro alimuuliza Yesu akamwambia, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Akamjibu Yesu akamwambia, hakuna mtu aliyeacha baba, mama, wazazi au mali kwa ajili yangu isipokuwa atapata duniani mara 100, atapata ndugu wa kike na wa kiume, atapata na wazazi, lakini zaidi sana uzima wa milele. Nami nakupa habari njema. Sio kwamba Injili inaleta habari njema ya wokovu tu na maisha ya milele, lakini inaleta habari njema ya maisha ya sasa pia. Una ahadi ya uzima wa sasa na ule uzima ujao, ukiwa na Yesu Kristo, ukitembea katika taratibu zake na kile ambacho kinatakiwa kwa imani, utaona matokeo na amani katika maisha ya sasa, lakini pia na katika maisha ya baadaye. Hajaahidi ya kwamba hutapitia changamoto, lakini ameahidi ya kwamba msaada utakuja kwa wakati. Hajaahidi ya kwamba hutapita katika moto, lakini anasema hujapopita katika moto hautakuunguza. Hajasema kwamba kwa vile uko naye hutapita katika maji mengi, changamoto za maisha, lakini anasema hayatakugharikisha. Shikilia hii ahadi, hata kama kelele za adui ni kubwa kiasi gani, hata kama kelele za mafuriko ni kubwa kiasi gani, hata kama kelele za uchumi ni kubwa kiasi gani, ugonjwa umekupigia kelele kubwa kiasi gani, mshikilie Bwana, usimwache. Unajua, Zaburi ya 145 fungu la 13 inatupatia jibu kwa nini Mungu ni wa kuaminiwa na kutegemewa. Anasema, ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Vitu viwili. Kwa nini Mungu anategemewa? Namba moja, ufalme wake ni wa zamani zote. Kwa lugha nyingine, ufalme wake ni wa milele. Ikiwa kuna miungu mingine iliyojitokeza hapo katikati katika pambano kuu, wapo wajiitao miungu, lakini hakuna ambaye ana ufalme kama Mungu wetu. Hakuna ambaye ana ufalme wa zamani zote, yani milele zote. Walikuwepo hapo katikati, walikuja katikati, lakini Mungu ni wa milele zote. Kwa huwezi kuwategemea miungu mingine hata siku moja. Waangalie miungu ambao wanaabudiwa leo katika dunia, miungu maarufu wa zamani ambao wanarejea tena kwa nguvu, kama kina Osiris, kama kina Isis, wote ambao wanapewa heshima kubwa duniani, kama kina Tammuz, kama kina Ashtoreth, kama kina hao ambao wanafahamika kina Marduk, wengi sana ambao wanarudisha tena leo, wanarudishwa na kuabudiwa upya katika ulimwengu wa kisasa, lakini hakuna mwenye utawala wa milele zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote, ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu wa mbinguni wa kweli wa pekee ni ya milele zote. Miungu mingine ina mwisho wake, miungu mingine nayo itaadhibiwa, miungu mingine nayo itapelekwa katika hukumu kama wewe na mimi. Bado uelewa kwamba yuko Mungu mwenye mamlaka dhidi ya wote, na yeye huyo ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Cha kwanza, kwa nini Mungu ni wa kutegemewa? Ni kwa kuwa ufalme wake ni wa milele zote, ni kwa kuwa mamlaka yake ni ya vizazi vyote, inadumu milele. Mungu anajali viumbe wake. Hili napenda ulizingatie sana. Kuna wakati unaingia kwenye maombi, unaomba na unadhani kama vile Mungu hawezi kusikia, maana unajiona kwamba ni mwenye dhambi sana, una mzigo mzito ndani ya moyo wako. Ni kweli, maandiko hayatanguliwi. Maandiko yako wazi, yanasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, yamewaficha uso wake msiuone. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hili fungu tukilisoma kwa haraka sana, watu wengi wanadhani ya kwamba kile kitendo cha kuwa na dhambi ndicho kinafanya Mungu asitusikie, lakini Biblia iko wazi kabisa katika andiko hili inasema maovu yenu yamewafarikisha. Kilichokutenganisha wewe na Mungu sio Mungu, ni maovu yako. Kwa hiyo maovu ndio yanakuja, yanakaa mbele yako, yanakutenganisha, yanatengeneza gap, lakini Mungu yupo, Mungu bado anakupenda, na Mungu bado anakutafuta, na Mungu bado anakuthamini. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Inafikia hatua Mungu anapokutazama haangalii tena maovu yako, anakufadhili kupitia Yesu Kristo. Ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Na anapokufadhili, Mungu anaithamini kazi ya mikono yake, yaani kazi ya uumbaji. Ikiwa wewe unapotengeneza kitu chako unakithamini, ikiwa wewe unapounda kitu chako Kitu chako hutaki kichezewe. Mungu pia naye kuna saa anakujibu maombi kwa sababu anapenda kazi ya mikono yake, anapenda kazi ya uumbaji. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ni chombo katika mikono ya Mungu. Kuna saa shetani anakusikizisha maneno yasiyofaa. Kuna saa anakuambia kwamba Mungu hakutaki tena. Kuna saa anakuambia Mungu hakujali tena. Kuna saa anakuambia Mungu amekusukumizia mbali. Ikiwa basi utajiona ni mwenye dhambi, basi kumbuka hili angalau moja. Mungu anapoiona kazi ya mikono yake ambayo ni wewe, anavutwa kuifadhili na kuitengeneza na kuiosha tena. Kuomba kwako si bure. Usije ukadhani ya kwamba umeomba bure. Wakati fulani unaweza ukajisikia maombi kana kwamba hayaendi, ni hisia zako tu. Sikio lake sio zito. Kuomba kwako sio bure. Zaburi ya 145 fungu la 18 anasema maneno haya: Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Waliofuatilia vizuri somo la mwaka mpya, nilielezea kwamba kuna ahadi za Mungu ambazo Mungu anakwenda kututimizia kwa mwaka huu, na kuna ahadi zenye masharti na kuna ahadi ambazo hazina masharti. Moja ya ahadi ambazo zina masharti, mojawapo ni hii: Bwana yu karibu na wote wamwitao. Wote wanaomuita Bwana yupo karibu nao, wote wamwitao kwa uaminifu. Hapa ndipo kuna changamoto. Anaposema kwa uaminifu, baadhi wanasema wamwitao kwa uaminifu, yaani wasio na dhambi. Hakuna mwanadamu asiye na dhambi, hakuna aliyezaliwa na mwanamke ambaye ni mkamilifu. Lakini unapojikuta umeteleza, cha kwanza unakimbia katika toba, unakimbia katika ungamo. Kutubu maana yake ni kubadilisha mtazamo, ni kugeuka. Kwa hiyo unapoona umemkosea Mungu kwa jambo fulani, geuka haraka sana, usiendelee na jambo hilo tena, geuka. Lakini kitu cha pili, ungamo maana yake ni kukiri. Usibishane na Mungu, usibishane na Roho Mtakatifu ambaye anakushawishi na kuonyesha kosa lako. Baada ya hapo, makosa yako yote yanasamehewa kwa neema ya Mungu. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Mwite Bwana kwa uaminifu, sio legelege. Unaposikia mtu anafanya kazi kwa uaminifu, ina maana kwamba anafanya kazi kwa kuzingatia taratibu, anafanya kazi bila kona kona. Mwite Mungu bila kona kona. Mwite Mungu katika uhalisia wake. Mwite Mungu kwa moyo mweupe. Usimwite Mungu huku una kitu ambacho umekificha ndani. Kama kuna kosa ambalo umefanya, kiri mbele za Mungu. Sijakwambia kiri mbele za watu. Hata hivyo nakushauri usiwaambie watu mambo yako. Wengine hawezi kuvumilia, watayasema, lakini Mungu atatunza siri. Ukipiga magoti, acha kumzunguka Mungu na kuanza kujitetea kwa dhambi uliofanya. Straight mwambie Mungu, nimefanya kwa upumbavu wangu, nimekosea. Kiri, na Mungu atakuwezesha na Mungu atakupa uwezo. Isaya sura ile ya 55 fungu la 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hili neno maadamu anapatikana ina maana kwamba kuna wakati hatapatikana. Haina maana kwamba hatakuwepo, au sije ukachanganya mafaili hapa. Hajakwambia hatakuwepo, ina maana kwamba kwako kuna wakati ambapo hatapatikana kwako. Wakati wa kumwita Bwana na kumtafuta ni sasa hivi ukiwa hai. Kwa hata wale ambao wanawadanganya wengine ya kwamba watawafanyia dua wakati wakiwa wamekufa ili waweze kutolewa mahala fulani wapeleke sehemu fulani, ni udanganyifu, ni utapeli wa kidini. Ukiwa hai ndio wakati wa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Haina maana kwamba Mungu anaweza asiwepo hata huko kuzimu, huko kaburini. Hapana. Daudi anasema ya kwamba popote pale wewe upo, nikikimbia kwenda kuzimu wewe upo. Anasema niende wapi ni ukwepe uso wa Bwana? Yuko kila mahali, lakini kwako hataonekana. Muite leo maadamu anapatikana. Ukipata fursa ya itumie uaminifu. Ukipata fursa ya kusoma neno itumie kwa uaminifu, maadamu anapatikana. Kuna mmoja ambaye ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii, anaitwa, anamfahamu kwa jina moja la Andrew, amekuwa na makesikesi mengi, anakamatwa kamatwa kwa sababu kuna vitu vingi sana anaviongelea vizito vizito duniani sana sana. Juzi ametoa video yake, clip moja ambayo ameongea kitu cha maana ambacho nimekipenda. Akawaambia watu, Biblia usiisome kwa haraka. Anasema soma kwa kudhamiria, jenga nidhamu ya kusoma Biblia. Biblia inasema ni sio kwa Isikilize inavyosema na wewe, mwelewe mwandishi anasema nini. Elewa katika maisha yako lile neno linakupatia kitu gani. Unavyoisoma Biblia katika sura hii, unamtafuta Mungu na utakuwa unasema na Mungu moja kwa moja. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Mungu anasema nasi kwa njia nyingi sana, njia nyingi sana. Na moja ya njia ambayo ni ya muhimu na ya kwanza ni kupitia neno lake. Kuna namna ambavyo unaweza ukasoma Biblia na ukamsikia Mungu akiongea na wewe. Usipojua hili unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Mwandishi mmoja wa vitabu hapa Tanzania, kijana mmoja anaitwa Joram, anaandika kitabu cha mambo ya leadership na vitu kadhaa. Siku moja katika mazungumzo yake akasema, mimi naongea na Mwalimu Nyerere kila siku asubuhi. Watu wakashtuka, mbona Mwalimu Nyerere amekufa unaongeaje naye? Lakini akaelezea vizuri, anasema kitendo cha kuamka na kusoma vitabu vyake ni kama vile naongea na yeye, namsikia pale moja kwa moja. Rafiki yangu, ongea na Mungu kila asubuhi. Ongea na Mungu kila jioni. Ongea na Mungu, tenga muda wa kuongea na Mungu. Tenga muda wa kusoma neno na kumsikiliza Mungu na kulichakata neno na kulitafuna neno, sio kwa haraka. Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Isaya 55 fungu la 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Fungu la 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Nimeliongelea mwanzoni hapa nikasema habari ya kutubu, kuungama na kupokea msamaha. Ndio maana nasema mtu asiye haki na aache mawazo yake, yani ageuke. Hiyo ndio toba yenyewe hiyo, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Sasa kuna watu ambao wanatubu, anageuka, lakini hageuki kumrudia Bwana, anageuka na kuanza kuomboleza. Na shetani ni mjanja sana. Anapokuona kwamba Roho Mtakatifu amekujutisha kuhusu dhambi, wakati mwingine naye anachomekea hapo hapo. Kwa unajikuta upo katika hali ya majuto ya dhambi ulizofanya, kiasi kwamba unasahau kwamba Mungu ni wa rehema, yuko tayari pia kukusamehe. Ndio maana kwenye maandiko hapa anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Ninaongea na mtu ambaye maisha yako yamekuwa ni maisha ya kuwa kinyume na Mungu katika mambo mengi, kiasi kwamba unajisikia kama vile Yesu akija leo mbinguni huendi. Wewe ndiye ninayeongea na wewe sasa hivi. Ninachokuambia ni hiki: Mungu ni wa rehema. Anakusubiria utubu, anakusubiria uungame. Hata usipotamka mdomoni, ukitamka ndani ya moyo wako tu yatosha. Bwana anasikia na yuko tayari kukusaidia. Unajua Mungu wetu alivyo pekee sana, anaona kila mtu na kila kitu. Huyu ndiye Mungu. Unajua wakati fulani nawaambia watu, unapoona Mungu fulani ambaye hawezi kuona kila kitu, sio yeye original, ni fake. Lakini Mungu halisi anaona kila mtu na anaona kila kitu. Unajua wakati fulani tunapoongelea masuala ya mavazi, tunaposema watu wavae, hasa wanawake wavae mavazi ya kujisetiri, Biblia ndivyo inavyosema hivyo, sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya ndugu wanaowazunguka. Kwa unapoambiwa kwamba unapokuja kanisani, unapoenda barabarani, wewe unamwakilisha Mungu, uvae vizuri, pale lengo ni wale unatakiwa wahubiri wale wanaokutazama. Unatakiwa usiwaingize watu wengine katika mawazo mengine ambayo hayafai. Lakini sio Mungu. Mungu anakuona kila mahali. Mungu anajua ulivyo. Mgogoro sio yeye, mgogoro ni watu. Na Biblia iko wazi inasema kwamba ole wake anayemkwaza ndugu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo afungwe jiwe kubwa shingoni na kutupwa baharini. Lakini Mungu tunayeongea habari zake sio Mungu ambaye unaweza ukamficha kwa kufunga nguo. Yeye anaona kila kitu na anajua watu wote, huwezi kujificha popote. Ayubu sura 34 fungu la 21 anasema, kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona miendo yake yote. Hakuna kitu unafanya Mungu hajui. Utajificha kwa watu, lakini huwezi kujificha kwa Mungu. Unaweza ukajidai kwa watu kwamba ni mtakatifu sana, lakini Mungu anaelewa. Mtume Paulo anapoandika habari za Ibrahimu anasema Ibrahimu ikiwa anahesabiwa haki kwa matendo yake, ana la kujisifia, lakini sio mbele za Mungu. Maana yake ni nini?
Ibrahim kama anaweza kutuambia kwamba anaingia au anahesabiwa haki kwa kuwa alitenda mambo mazuri mbinguni kwa matendo yake mazuri, anasema ana kitu cha kujisifia kwetu binadamu tusioona moyo. Lakini Mungu anayejua mambo ya Ibrahimu na ambayo hatuwajui, Ibrahimu hawezi kujisifia mbele za Mungu. Anajua alihesabiwa haki kwa kumwamini Mungu, na Mungu akamfutia makosa yake yote, akamhesabu kana kwamba hajawahi kufanya dhambi. Na wewe unaposamehewa makosa yako, Mungu anakuhesabu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Anasema kama ilivyo magharibi na mashariki visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Anasema Ayubu 34:21, kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona miendo yake yote. Ndio maana rafiki yangu nakwambia Mungu ana rehema na neema nyingi, maana alijua madudu na uchafu wako wote, lakini bado amekupa uhai ili utubu na urejee. Fungu la 18 Zaburi Yeremia 32, samahani. Yeremia 32 fungu la 18 anasema, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi. Oh, hii ndio tabia ya Mungu wetu. Anarehemu watu elfu nyingi. Uwalipae baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu wa hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Unapoangalia kwenye ile amri inayosema nawapatiliza wana maovu ya baba zao, anasema hata kizazi cha tatu na cha nne wa rehema elfu elfu. Siku zote inapokuja kwenye rehema na upendeleo wa kimungu ni maelfu elfu. Inapokuja kwenye laana inaishia kizazi cha nne. Kama laana na rehema vingeenda sambamba, tungeishia wapi sisi? Hebu fikiria, laana na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kumbe baraka na rehema ya Mungu inaenda kwa maelfu elfu. Nilishangaa wakati nasoma habari ya utoaji wa zaka kwenye Biblia, maana baadhi ya watu wanaaminisha wengine kwamba zaka haipo kwenye Agano Jipya kwa kuwa zaka ilitolewa wakati wa Torati. Sio kweli. Zaka ilikuwepo kabla ya Torati. Ibrahimu alitoa zaka, Torati ilikuwa haijaja bado. Torati imekuja wakati wa Musa. Kwa hiyo havina uhusiano wowote kati ya zaka na Torati. Torati imekuja wakati wa Musa, zaka ilikuwepo wakati wa Ibrahimu. Lakini nataka niseme hili, nilichoshangaa ni hiki. Ibrahimu anatoa zaka kwa Melkizedek, lakini Mtume Paulo kama ni kitabu cha Waebrania anatuambia kwamba Lawi anayepokea sehemu ya 10, yani zaka, maana zaka ni kwa ajili ya Walawi wale wanaohudumu katika hekalu. Anasema hata wao wanaopokea zaka nao pia wanatoa zaka. Kwa lugha rahisi ni kwamba hata mchungaji anayelipwa mshahara kwa zaka anatakiwa naye atoe zaka. Lakini hiyo sio pointi yangu hasa. Pointi yangu ni hii. Anasema hata Lawi ambaye anapokea sehemu ya anatoa zaka na yeye. Kwa nini? Anasema alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim alipokutana na Melkizedek. Yani zaka anatoa Ibrahim, lakini inakuja kuonyesha matokeo mpaka wakati wa Lawi. Lawi ni huko mbele sana. Unaweza kusema ni nani huyu? Ibrahimu akamzaa Isaka. Angalia vidole vyangu hapa sasa. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi na nduguze. Kwa hebu angalia, aliyetoa zaka ni Ibrahim. Lakini inatajwa kwamba hata huyu aliyeko huku alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu wakati Ibrahimu anatoa zaka. Zaka yako, msaada wako unaotoa kwa mtu leo, unakwenda kubariki mpaka vitukuu ambao hata walikuwa hawakujui. Uone hii nguvu jinsi ilivyo. Lakini angalia hili fungu linavyosema sasa. Anasema wewe uwarehemuye watu elfu nyingi. Ndio kule kwenye amri anasema nami na warehema elfu elfu. Yeremia yeye akasema elfu nyingi. Uwalipae baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Ezekiel ndiye akaja akaweka vizuri hili jambo hili. Akasema kwamba ikiwa wale watoto wataacha matendo ya baba zao, uovu hautawapata. Lakini kama wakiendeleza, utaendelea katika familia. Kizazi cha tatu na cha nne. Ni kana kwamba ikifika kizazi cha nne ni kama vile Mungu analeta tena rehema pale, ili hao wengine waachwe na wafanye maamuzi yao. Kwa hiyo wakifanya maamuzi tena kufuata vile vitendo viovu vya babu zao, inahesabiwa tena pale kizazi cha kwanza. Lakini rehema ya Mungu inagusa watu maelfu elfu maelfu elfu. Yeremia 32 fungu la 19 anasema mkuu wa mashauri, Mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake na kwa kadri ya matunda ya matendo yake. Anataja sifa za huyu Mungu. Mungu ana haki ya kutegemewa. Anaposema anakuinua tena, Mungu anamaanisha. Kwa nini fulani tumeongezea habari ya mawazo yetu na matendo na maoni yetu ndio ambayo yameongezwa na kuchukua nafasi ya Mungu. Inapokuja kwenye kile ambacho Mungu anahitaji, angalia zaidi kutii kile ambacho Mungu anasema. Sauli alifeli kwa sababu ya kushindwa kutii. Mungu alipomwambia fanya hivi na hivi na hivi, akafanya vinginevyo. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakusukuma na kuambia nenda kanisani, usibishane naye. Kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yako kwa wakati ule, nenda kanisani. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kusukuma kwamba sasa hivi fanya maombi. Usianze na kumwambia mpaka nifike kanisani ndipo nifanye maombi. Maombi sio lazima utamke mdomoni, unaweza ukaomba ndani ya moyo na akasikia. Unaweza Mungu akakusemesha ukiwa unaendesha gari. Mungu anaweza kusemesha kwamba msaidie mtu fulani, mpe nguo yule, mpe kitu fulani, nenda hospitali ukaombee mgonjwa, usibishane naye. Tii neno lake. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia toa sadaka kwa ajili ya kitu fulani, project ya kanisa, kwa ajili ya kusaidia yatima, kwa ajili ya kusaidia wajane, kwa ajili ya kazi ya Mungu mahala fulani. Kuna saa Mungu anaweza kuambia kuna mwinjilisti yule pale, mpatie sadaka hii kapate kumsaidia katika kazi yangu. Usibishane na hicho kitu ambacho Mungu anakuambia, tii neno lake. Yohana sura ya 5 fungu la 7 anasema, mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hiki ni kisa cha mtu ambaye amekaa kwa muda wa miaka 38. 38 hawezi kunyanyuka pale alipo. 38 hawezi kuinuka. Rafiki yangu, mimi haijalishi kwamba wewe umekaa kwa muda gani katika changamoto yako. Inawezekana unanitazama hapa, umetafuta mtoto kwa muda mrefu sana, umetumia dawa zote imeshindikana, umeenda hospitali wamekwambia kila kitu kiko sawa, lakini bado mtoto haji. Haijalishi ni miaka mingapi. Inawezekana kuna dhambi ambayo inakusumbua na unajaribu kuiacha kwa kila namna, umetumia mbinu zote imeshindikana, mpaka baadhi ya watu wanakutenga kwa sababu ya dhambi hiyo, wamechukulia kama ya kwako na wengine hawakuelewi. Mimi ninakutia moyo ya kwamba usiende mbali Mungu wako. Haijalishi ni muda mrefu kiasi gani, Bwana anaweza kubadilisha maisha yako kwa namna ambayo hukutarajia. Katika birika ile ambayo linatajwa habari zake ni kwamba kulikuwa na birika wakati ule wa Israeli ambapo waliamini kwamba malaika alikuwa anakuja anatibua maji, na anapotibua maji mtu wa kwanza kuingia kwenye lile birika, huyo mtu alikuwa anapona ugonjwa wa aina yoyote aliyokuwa nao. Kwa katika eneo hili tunaposema birika tutumie neno bwawa ili tuweze kulielewa zaidi, au eneo kama bwawa kubwa kama la kuogelea hivi. Anasema jamii yote ya wagonjwa walikuwa wamewekwa pale, watu ambao walikuwa wamepooza, watu ambao walikuwa tuseme walikuwa na HIV walikuwa wako pale, watu ambao walikuwa na saratani walikuwa wako pale, watu ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali walikuwa wako pale. Na sheria ni kwamba malaika anapokuja kutibua yale maji, hatujui kwamba ilikuwa inaonekanaje kwamba malaika ametibua yale maji, lakini wao wenyewe walikuwa na namna ambavyo walikuwa wanaona, wanajua kwamba maji yametibuliwa. Baadhi ya waandishi wa kale wanasema maji yalikuwa kama yanachemka hivi. Kwa hiyo yanapochemka wanaamini kwamba malaika ameshakuja pale. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuruka wanasema alikuwa anapona aina yote ya ugonjwa aliyokuwa nao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wamejaa wengi sana, kila mtu anapambana na fursa yake. Lakini pale pale Yesu akaja akapita. Yupo Yesu ambaye ndiye anamiliki hao malaika, lakini wagonjwa hawakumtambua. Na yuko pale kabisa, hawakumtambua. Yuko Yesu ambaye ndiye anamiliki nguvu ya uponyaji, maana anasema mimi ndio huo uzima, lakini hawajui kwamba yuko hapo. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amekaa katika eneo lile, katika ua, katika veranda, katika baraza ile kwa muda wa miaka 38, umri wa mtu mzima. Yaani huenda aliondoka nyumbani mtoto akiwa na mwaka mmoja, anarudi yule mtoto ameoa, ni mtu mzima na familia yake, miaka 38. Yesu anamtazama mgonjwa aliyekaa miaka 38. Nataka nikuambie, haijalishi umelia kwa ajili ya ndoa yako kwa muda gani, Yesu anaona.
na msaada utakuja kwa wakati. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, Yesu anaona, anaona kwa umbali ambao hata wewe huwezi kutambua kwamba anaona. Anaona na anajua. Ndipo anapokuja pale, anatembea pembezoni mwa lile eneo ambalo wagonjwa wamejaa. Badala ya kuwaendea wagonjwa wote, akamwendea huyu aliyekaa miaka 38, anamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa bila kujua kwamba Yesu yuko pale uso kwa uso na yeye ndiye wanayeongea na hata hamjui ni nani. Lakini maombi yake huenda maombi ya moyoni yamesikika. Maana kila wakati anapojaribu kuruka kuingia ndani, mtu mwingine anapita mbele yake. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Huyu mgonjwa ana shida zake. Nampenda Yesu katika hili. Swali ambalo ameulizwa ilikuwa wataka kuwa mzima. Maelezo anayotoa huwa hayafanani na swali ambalo ameulizwa. Ni matokeo ya mtu ambaye amehangaika kwa muda mrefu. Ni matokeo ya mtu ambaye amejawa na msongo. Ni matokeo ya mtu ambaye anapitia changamoto. Wakati mwingine anajikuta anaongea hata ambavyo havipaswi kuongea. Wakati mwingine anajikuta badala ya kuomba analalamika. Maana ukimtazama huyu mtu ni kama analalamika, anasema mtu mwingine, mtu mwingine, sina mtu wa kunisaidia. Maana yake ni nini? Twende zaidi ya hapa, tusitazame tu hivi. Ni kana kwamba nataka kumwambia Yesu, kuna watu walinileta hapa, ndugu zangu, wamejaribu kunisaidia niingie kwenye haya maji, imeshindikana. Kwa hiyo wameniacha. Na mimi nataka nikuambie, kuna saa katika maisha watu watakuunga mkono, lakini wakiona kuna badiliko watajaribu, watajaribu, utabaki na wachache, wataendelea kupungua mpaka itafika tu utabaki peke yako. Na mimi nikupe habari njema, hata kama unajisikia uko peke yako, habari njema ni hii: Yesu hajakuacha, hajakuacha, yuko upande wako. Huyu mgonjwa anasimulia kisa, na Yesu hayuko interested sana na miaka 38. Yesu hayuko busy sana kuongelea habari ya watu ambao hawamsaidii. Nami nakuonya leo, huyu mgonjwa alipata hii rehema, huwezi kujua utaipata kiasi gani. Acha kupoteza muda na kuongea habari ya watu waliokuangusha. Acha kupoteza muda na kuongelea jinsi ambavyo mjomba alitakiwa kusapoti usome shule lakini hakufanya hivyo. Unapoteza muda. Acha kupoteza muda na hizo story. Acha kupoteza muda na kupigia mahesabu hela za kaka mkubwa au hela za mjomba, hela za nani. Unaweza kuzipigia mahesabu, ndugu yangu ana hela lakini hanisaidii, ndugu yangu huko hivi lakini hafanyi hivi. Achana na hayo mambo, unapoteza muda. Saa imefika, amini ya kwamba Mungu yuko na wewe, hata kama ndugu amekuacha, hata kama mjomba amekuacha, hata kama baba amekuacha, hata kama rafiki amekuacha. Acha stori za lawama kwamba alipokuwa na shida mimi nimemsaidia lakini leo amenisahau. Hizo stori achana nazo. Yesu hayuko interested na hizo stori. Yesu anachohitaji kusikia wewe unataka nini. Eleza changamoto yako ni nini, unataka kusaidie nini. Baada ya hapo tii neno ambalo atakwambia. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nitarajia Yesu aanze kumwambia pole, watu hao wana roho mbaya sana. Kwa nini hata wamuhurumii mgonjwa ambaye amekaa miaka 38? Hao watu ni wabaya sana. Yesu haongei hizo story. Yesu hana muda wa kulaumu watu wengine. Yesu ana muda wa kusaidia wewe. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi, achana na story za watu wengine. Mtu amekukwaza unaacha kwenda kanisani. Achana na hizo story, hazina sababu, hazina mashiko hizo. Kanisa kwanza sio la mtu. Achana na hiyo habari. Fungu la 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na mimi nakwambia achana na stori za mtu aliyekunyima mtaji. Simama, jitwike godoro lako uende. Achana na stori za fulani uliyemfanyia hivi leo hakukumbuki. Jitwike godoro lako uende. Achana na mtu ambaye alikuvurugia uchumba wako, kwa hiyo unaona mambo hayajaenda sasa hivi ndio unayemlaumu na unabakia kwenye kusononeka. Achana na hizo story, jitwike godoro lako uende. Mchumba sio huyo tu, utapata mwingine. Achana na stories nyingi sana za lawama, jitwike godoro lako uende. Yesu yuko upande wako, na Yesu hamilikiwi na mtu. Yesu ni wa kwako. Jisikie leo ya kwamba huyu Yesu ambaye naongea habari zake ni wa kwako pia. Jitwike godoro. Ndicho anachokuambia, anasema jitwike godoro lako uende. Wako watu ambao wanalia, sijapata mtaji, sijapata, lakini ana shilingi 5,000. 5,000 ananunua vocha, lakini anakuambia sina mtaji. Ana shilingi 10,000.
Unaweza ukaanza na kidogo ulicho nacho kwa imani na kikakua kikawa kitu kikubwa. Endelea kulalamika, ndipo unapoongeza madhara katika maisha yako. Fungu la 9 anasema mara yule mtu akawa mzima. Kitendo cha kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii, uzima ukaingia ndani yake. Kitendo, siku utakapoacha kufocus katika watu waliokuumiza, siku utakapoacha kuangalia watu waliokutenda mabaya, siku utakapoacha kuweka mawazo yako katika hasara ulizoingia, lakini ukaweka mawazo yako katika kumtazama Kristo na kusonga mbele, hapo ndipo utaona muujiza wako. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwake siku hiyo ya Sabato ilikuwa ni Sabato ya furaha sana. Ilikuwa ni Sabato ya nguvu kwake, ilikuwa ni Sabato ya amani. Ndio maana Yesu akasema ni bora kutenda mema siku ya Sabato. Baada ya kutendewa, ameinuka sasa. Changamoto zikaja. Wengi wanasahau hapa. Kila unapoendelea kuinuliwa zaidi katika habari ya uchumi, maendeleo yako, familia yako, maisha kwa ujumla, kwa kadri unavyoinuliwa zaidi ndipo na changamoto nyingi zinaweza kukuelekea wewe, ila ukishikilia kwa Yesu Kristo hazitakuangusha. Sikia, kuinuka na kiburi vinafuatana. Mungu anapokuinua, mtukuze Mungu, usijitukuze wewe. Unajua, imani ikiwa haina kitendo imekufa. Sauti ya Mungu inapokuambia nenda kawekeze eneo fulani, nenda kawekeze, kaanze kuuliza vitu vya eneo hilo, anza kujipanga vizuri. Unapoambiwa na Mungu inuka, nenda. Unapoambiwa na Mungu nenda kafanye interview, nenda kafanye interview. Unapoambiwa na Mungu inuka, nenda ukaandike barua ya kuomba kazi, nenda kaombe kazi. Huenda kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, nimefanya interview kadhaa na hata hizo nimekuta nikifeli. Nataka nikuambie hivi, Mungu anapokutuma hakutumi bure. Unaweza ukaona hiyo interview kama ni bure, lakini kuna uzoefu umeupata zaidi, kuna kitu unakijenga. Ni shule ile unapitia mara kwa mara, ni shule. Hizo interview zote ni shule. Mambo hayatokei tokei tu. Acha kuwa na mtazamo hasi. Mungu yuko upande wako. Imani yoyote ili iweze kufanya kazi lazima ichanganywe na matendo. Mungu anaposema inuka, inuka. Mungu anaposema anza, anza. Alipomwambia Ibrahimu toka katika nchi yako, alitoka katika nchi yake. Lakini sio ukae pale mwambie Mungu mpaka nione ishara ya mvua ikinyesha ya mawe. Hapana. Yakobo 2 fungu la 26 anasema hivi, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Mahala fulani nimewasomeni sana kwa wale ambao mmefuatilia sana kwenye kitabu cha maombi cha Ellen White. Anaweka wazi kabisa, anasema watu wa Mungu laiti wangelifanyia mazoezi imani. Imani inataka mazoezi. Na ukisikia mazoezi ina maana kwamba hutashinda siku hiyo hiyo, itakwenda hatua kwa hatua mpaka imani yako itakuwa imara. Lazima uanze na changamoto ndogo ndogo, unaanza na changamoto ndogo ndogo, unaanza na kuua panya, unaenda kuua nyoka, utaenda kuua chatu, utakwenda mpaka utaweza kuua simba na tembo. Imani inakwenda hatua kwa hatua na lazima ifanyiwe mazoezi. Na moja ya mazoezi ambayo nawatia moyo watu wote kufanyia mazoezi imani ni kwamba unapoombea jambo fulani, chukua notebook yako, andika tarehe na siku ulipoanza kuombea, andika. Na baada ya muda ukipata majibu, rudi kwenye notebook yako, andika mbele pale ya kwamba tarehe fulani, siku fulani, ombi hili lilijibiwa. Baadaye unaporudi na kuanza kusoma yale maombi, yatakutia moyo tena. Lakini imani ili iwe na nguvu, ionyeshe matunda yake, lazima uingize kwenye vitendo. Bwana amekuita katika karama ya kuombea wagonjwa. Usisubirie miujiza itendeke ukiwa umekaa tu. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu? Ingia kafanye kazi ya kuwashuhudia wengine habari za Yesu Kristo.
Usisubirie mpaka ujue Biblia yote ndipo uende. Usubirie mpaka uende chuo cha theolojia, hata hivyo hawataenda wote. Usubirie mpaka ujue mambo mengi. Kidogo unachokijua nenda ukakishuhudia hicho hicho. Anza na kile ulicho nacho kidogo, hivyo hivyo. Imani pasipo matendo imekufa. Imani lazima iingie kwenye majaribio. Imani lazima wakati mwingine iangaliwe kwamba ikoje. Huyu bwana baada ya kuponywa tu akakutana na changamoto. Kuna baadhi yenu baada ya kubatizwa mkaingia ndani ya kanisa mlikutana na changamoto, na baadhi ya changamoto zenu zilitokana na watu ambao mliwakuta kanisani. Hii inakupa picha kabisa kwamba kwenye masuala ya imani hatuendi kama group, hatuokolewi kama watu, ila Mungu anaokoa mtu. Mungu haokoi group. Kwa unapoanza kufika kanisani ukaanza kuona vituko vinafanyika pale, ukakata tamaa, umeona katika mtazamo wa watu, lakini ona katika mtazamo wa mtu. Mungu anamuokoa mtu ambaye ni wewe. Simama wewe kama wewe. Yohana 5:14, angalia jaribu ambalo alipata huyu bwana, jaribio alilopata baada tu ya kuponywa. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hapo nyuma kumekuwa na mjadala mkubwa, watu wakimwambia nani aliyekuponya, sio imekuwaje, imekuwaje, lakini Yesu anamwambia umepona, adui hajafa, atakuja kutega tena uingie kwenye dhambi ambayo ilikuletea ugonjwa. Na baadhi ya magonjwa ambayo watu wanapata ni matokeo ya kuvunja kanuni za Mungu, za amri zake, kanuni za afya na kanuni za asili, ambazo katika kuvunja huko ndiko magonjwa yanatokea. Lakini bado Yesu anakuja kumwonya. Angalia ile andiko anavyosema, baada ya Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hey, jambo baya zaidi lipi litakalozidi kuwa mtu aliyepooza miaka 38? Ni hatari kubwa sana. Wengi wanapoinuliwa wanadhani mambo ni shwari, wanajisahau. Lakini hapo katikati hapo unaweza ukajikuta umerudi tena katika kitu ambacho kilikuangusha tena. Bwana amekuponya na ugonjwa ambao unajua kabisa uliuanzisha wewe mwenyewe, uliusababisha wewe mwenyewe kwa kuvunja kanuni za Mungu. Bwana amekuponya. Endelea katika utaratibu wa Bwana, usitende dhambi tena. Rafiki yangu, kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 465 paragrafu ya pili, toleo lile la Kiswahili, anasema maneno haya: uponyaji ulitoka tu kwa uwezo wa yule mponyaji mkuu, lakini Kristo alitumia njia za kawaida tu za kuponya. Alifundisha kuwa ugonjwa huletwa na kuvunjwa kanuni za Mungu, sheria za kiroho na za kimwili. Matatizo ya watu ulimwenguni yangeliepukika kama watu wangeishi kulingana na mpango wa Muumbaji. Sikiliza sana hii. Yako magonjwa ambayo yametokea kwa watu. Huenda hata unanitazama huko kitandani sasa hivi, unanisikiliza, huenda ni mgonjwa, unanisikiliza masaa haya. Yako magonjwa ambayo yameletwa kama matokeo ya uvunjaji wa sheria za kiroho na za kimwili. Uvunjaji wa sheria za kiroho unaleta pia magonjwa ya kimwili. Uvunjaji wa sheria za kiroho za kimwili inaleta pia magonjwa ya kimwili. Yapo. Anasema matatizo ya watu ulimwenguni yangeliepukika kama watu wangeishi kulingana na mpango wa Muumbaji. Mara zote Yesu alipokuwa anaponya wagonjwa, wengi wao waliwatamkia moja kwa moja, umesamehewa dhambi zako. Kwa msamaha wa dhambi ulipelekana na uponyaji. Na hata wewe ambao unanitazama leo unahitaji uponyaji, msamaha wa dhambi ndio kitu cha kwanza, ndio muujiza mkubwa kuliko yote, alafu uponyaji utafuata. Kwenye kitabu hiki hiki ambacho nimekitaja cha Tumaini, kile cha Kiingereza Desire of Ages, ukurasa wa 823 paragrafu ya 3, anasema maneno haya, anasoma kwa lugha ya mkoloni. He turned away none who came to receive his healing power. He knew that those who petitioned him for help had brought disease upon themselves, yet he did not refuse to heal them.
Anasema hakumfukuza yeyote aliyekuja kwa lengo la kupokea nguvu yake ya uponyaji. Anasema alijua kabisa kwamba waliomuomba uponyaji walijiletea magonjwa katika miili yao wenyewe, lakini hakukataa kuwaponya. Ni kama huyu bwana miaka 38, ndio tunaambiwa wazi kumbe ugonjwa wake ulitokana na kuvunja kanuni za Mungu, lakini pia aliponywa. Naongea na mtu hapa ambaye unajisikia umevunja kanuni za Mungu. Bwana atakutendea muujiza leo, lakini enenda zako usitende dhambi tena. Unajua baada ya kuinuka ile bwana alikumbana na upinzani mkubwa sana kama nilivyokuambia. Maana Yesu alivyomponya tu akaondoka. Fungu la 10 katika Yohana sura ile ya 5 anasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwalia godoro, kujitwika godoro lako na kwenda, maana ni siku ya Sabato. Kuna mtu amemwambia jitwike godoro lako uende, na ni siku ya Sabato na kufanya kazi yoyote, lakini siku ile akajitwika godoro akaondoka. Unajua hata ingekuwa ni wewe lazima ungechanganyikiwa. Kama mtu umekaa chini miaka 38 na kuna mtu amekutamkia tu neno moja na uponyaji umepatikana, atakwambia kitu kingine utakataa. Anasema jitwike godoro lako uende. Fungu la 11 akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Anarudisha taarifa kwamba ni Mungu ndiye aliyeniambia, japo yeye hamjui hata sura, japo yeye hamjui hata jina lake. Anasema huyo mtu aliyeniambia huyo huyo yatosha. Fungu la 12, basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro lako uende ni nani? Lakini mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Ingekuwa ni sisi leo, wahubiri wa leo, siku ya kumponya yule mgonjwa kamera zingekuwa nyingi sana ili kila mtu aone. Lakini Yesu alipomponya tu, alivyoona umati wa watu ni mkubwa, akajitenga nao, akajichanganya hata hawakumjua. Fungu la 14, baada ya hao Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Rafiki yangu, leo Yesu anakwenda kutendea mambo makubwa katika maisha yako. Anakwenda kukuinua kiroho. Anakwenda kupatia tena nguvu ya maombi upya. Anakwenda kupatia hamu ya kusoma neno. Anakwenda kupatia tena nguvu ya ibada. Yesu anakwenda kukuinua tena ukarudi tena kuwa mhubiri, maana uliacha kuhubiri. Yesu anakwenda kuinua tena, maana uliacha kugawa vitabu kwa watu ambao wangepata vile vitabu na kumpokea Yesu na kubadilishwa maisha. Umeacha, anakuinua tena. Yesu anakuinua tena, maana umeacha kufadhili mikutano ya Injili na kufadhili wainjilisti na kufadhili kazi ya Mungu na kujenga makanisa na kununua hata viti kanisani. Umeacha, anakuinua tena. Usitende dhambi tena, usirudi tena kule ulikotoka. Yesu anakwenda kuinua pia kiafya. Yesu anakwenda kuponya mwili wako. Yesu anakwenda kurejesha ndoa yako tena. Kati ya shuhuda ambazo nimezipokea za miujiza mikubwa ambayo Bwana anatenda ni mtu ambaye walitengana na mume wake kwa muda mrefu na Bwana amerejesha tena ile ndoa. Bwana anakwenda kutenda maajabu. Nakwenda kusoma baadhi ya meseji zenu ambazo mmekuwa mkitutumia katika namba yetu ambayo inapita hapo. Namba inaendelea kupita, endelea kutuma ujumbe wako, endelea kutuma ujumbe wako. Nimekuambia sitaweza kusoma jumbe zote, lakini angalau zile ambazo nitaweza kuzisoma nitazisoma, lakini nyingine baada ya hapa nitaziingiza kwenye maombi ya ujumla ambayo utaona mambo makuu ya Mungu. Mmoja anasema, Bwana Yesu asifiwe, ninaomba uniombee nibadilike, natamani kumtafuta Mungu kwa bidii lakini siwezi. Bwana atakutendea hili, na leo tumelitaja sana siku ya leo. Mwingine anasema, naomba uniombee na roho ya kukataliwa. Yaani huyu nahisi ni wale watu ambao kila anapoenda watu hawamkubali. Kuna vitu labda anafanya kwa kujua, kwa kutokujua, kwa unajikuta automatic watu wanakukimbia. Hata kuna kitu hufanyi, lakini unashangaa watu wanakukimbia. Tutaomba kwa ajili yako. Mwingine anasema, niombee mme wangu aache uzinzi, amgeukie Mungu. Tutaomba kwa ajili ya hili pia. Ni kitu ambacho Mungu anaweza kaingilia kati. Unajua utakapopambana kwa nguvu zako wewe mwenyewe hutaweza kumrudisha mme wako, ila mtakuwa tu mnajenga ugomvi wa mara kwa mara, na badala ya kumrejesha ndipo utamkimbiza kabisa. Lakini kwa njia ya maombi Bwana anakwenda kukutendea. Anasema, mchungaji, naomba uniombee niache uraibu wa pombe na mimi na mke wangu tuweze kupata watoto. Rafiki yangu, hili ni jambo ambalo Bwana anakwenda kukutendea. Mungu akutoe katika uraibu wa pombe, maana wakati mwingine huenda hata pombe zinasababisha usipate watoto pia. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anakwenda kutengeneza kitu kipya katika maisha yako.
Anasema, shalomu mchungaji, nina ushuhuda wa pekee sana. Jumatano 3 zilizopita nilimwambia Mungu anitendee, na jambo lenyewe lilikuwa ni zito mno, hata kuandika ninaogopa, lakini nimekwenda kupima, ugonjwa umeisha kabisa. Mungu akubariki sana uliyetuma ushuhuda wako huu, na sisi tunaheshimu hiki ambacho umekisema hapa kabisa. Anasema hivi. Ujumbe mwingine anasema, Pastor, mke wangu ni mjamzito mpaka sasa na watoto wa kike wawili, tafadhali Mungu afungue njia aje wa kiume. Aisee, mtoto ni mtoto tu, lakini Mungu akiamua kuletea wa kiume sawa, tutaliombea hilo, lakini mtoto ni mtoto tu. Anasema, watumishi wa Bwana mjambo, mimi nasumbuka mgongo na kichwa kinanisumbua, naomba mnikumbuke kwenye maombi. Mwingine anasema mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu amesumbuliwa na pepo wachafu kwa miaka 9 sasa. Akienda shule karibu na mitihani ndipo anaumwa na kupagawa kiasi kwamba hawezi kufanya mitihani. Nimetuma ujumbe wangu mara kadhaa, nimeona hausomi. Sasa hivi nimeshauona sasa. Anasema wakati wa maombi ya Jumatano nilishika kichwa chake nikiwa ninamleta mbele za Bwana wakati wewe unaomba. Pepo walipiga kelele wakamtoka. Amefanya mitihani ya mwisho wa mwaka bila kusumbuliwa. Ni mzima hadi leo kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Message ya mwisho, mchungaji, naitwa Hosea, nitaacha jina la pili. Nasumbuliwa na mizimu ya ukoo na ugonjwa wake pia nitauruka ambao amesema hapo. Naomba mniombee. Tutakuombea, Mungu atakutendea. Tunapoingia kwenye maombi sasa, popote ulipo, amini ya kwamba Bwana anaweza kutenda. Usisahau, endelea kutuma ujumbe wako kwa njia ya kawaida na kwa njia ya WhatsApp kwa namba ambayo inapita hapo, na Mungu anakwenda kutenda maajabu katika maisha yako. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, ninakutukuza na kushukuru sana kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya marafiki hawa ambao wamefuatilia kipindi hiki, na leo ni siku ya kuinuka kwa mtoto wako. Yupo ambaye ni mgonjwa mahala fulani, namtangazia kuinuka kwake. Yuko ambaye ameanguka kiroho, kanisani haendi, ni mtu wa kunywa pombe, ni mtu wa matendo ambayo hayafai, lakini leo amesikia somo hili, anatamani kuinuka tena, nami namtangazia inuka kwa jina la Yesu Kristo. Jitwike godoro lako uende. Yuko mtu yupo kitandani ambaye ni mgonjwa, yuko mtu ambaye ana changamoto za urahibu wa pombe na matendo mengine ambayo yametajwa hapa, na zile message mbalimbali ambazo zimetumwa zote nazileta katika mikono yako. Mfalme wa amani, naomba ukapate kuwafungua wote kwa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefungwa na nguvu za giza na kutangazia kufunguliwa kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vifungo ambao mnasikia sauti hii, na waamuru kwa jina la Yesu Kristo, mkamtoke mtoto wa Mungu awe huru kuanzia sasa. Baba, nakusihi ukapate kuinua biashara iliyoanguka, nakusihi ukapate kumuinua mtoto wako tena kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Rafiki yangu ambaye umefuatilia siku hii ya leo, nikutie moyo. Kila Bwana anapokutendea muujiza, tafadhali sana andika ushuhuda wako. Kwa wanaofuatilia kwa njia ya YouTube, andika ushuhuda wako hapo kwenye comments, na Bwana atakutendea maajabu. Usisite kueleza kile ambacho Mungu amekutendea. Hadi Jumatano ijayo, Bwana akubariki.